Nadhani huu ni mkutano wetu wa kwanza baada ya muda mrefu kidogo katika kuhakikisha kwamba tunapeana taarifa mbalimbali za kuweza kujua nini kinaendelea ndani ya chama, lakini sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kikubwa ambacho tumewaitia hapa, sisi tuna jambo dogo tu ambalo tunataka kuwafahamisha Watanzania. Jambo lenyewe ni utaratibu wa mfumo wa chama chetu wa namna ya uchukuaji wa fomu za kugombea nafasi mbalimbali na urejeshaji wa fomu za nafasi mbalimbali ndani ya chama ili waweze kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama katika uchaguzi mkuu ujao. Taarifa rasmi ni kwamba chama chetu kinakusudia kusimamisha wagombea wa urais nafasi zote mbili, nafasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, ndugu waandishi wa habari, mfahamu na muwafahamishe Watanzania kwamba chama chetu cha Alliance for Democratic Change ADC kimekubaliana katika kikao cha kamati ya utendaji kilichofanyika mjini Zanzibar wiki iliyopita kwamba tunasimamisha wagombea wa nafasi za juu kabisa za nchi yetu. Sababu kubwa, tuna sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza ambayo ni muhimu, chama chochote cha siasa kilichopata usajili wa kudumu lengo lake kubwa kabisa ni kushika dola. Ni kushika dola kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya chama chetu. Sasa huwezi kushika dola kama huwezi kuweka wagombea wa nafasi za hiyo dola. Lakini dola si nafasi hizo mbili tu za urais wa Zanzibar na urais wa Muungano. Dola ni udiwani, ubunge, uwakilishi. Hizo ndio nafasi za kushika dola. Kwa hiyo hii ni taarifa muhimu sana, ndugu wanahabari, mwafikishie Watanzania kwamba chama chetu kinakusudia kushika dola 2020, Mwenyezi Mungu akipenda, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mategemeo yetu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipofanya mkutano na mabalozi katika sherehe ya kukaribisha mwaka mpya wa mwaka 2020, alihakikishia mabalozi kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 utakuwa huru na wa haki. Sisi kama chama cha siasa tumefarijika kauli ya mkuu wa nchi kutamka maneno haya. Maneno haya tumeyachukulia katika uzito unaostahili, kwamba mtu mzima hawezi kuongea jambo la uongo au la hadaa, hasa akiwa katika nafasi kubwa ya urais wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu urais ni taasisi. Sasa mtu anapokuwa katika taasisi kubwa kama ile, tunaamini neno lake anapolitamka ni neno la ukweli na linatoka katika mfumo wa taasisi yake ya urais. Sisi tumelichukulia katika uzito mkubwa, na hii ni sababu mojawapo iliyosababisha sasa ADC ipate moyo wa kuweza kusimamisha mgombea wa urais, kwa sababu tuna mategemeo makubwa kwamba kwa kauli ya mkuu wa nchi inayohusu uchaguzi mkuu, maana yake tunaweza tukafanya vizuri hata na sisi kukabidhiwa nafasi hiyo nyeti ya urais, kwa sababu tunadhani hakutakuwa na figisu figisu kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais. Hii ni sababu ya kwanza kabisa ambayo imetupa moyo katika kikao chetu cha kamati ya utendaji kilichofanyika mjini Zanzibar kuona kwamba kuna sababu ya kusimamisha mgombea wa urais. Lakini sababu ya pili, lazima tupeleke mifumo ya sera zetu kwa wananchi. Unapokuwa na fursa ya kupanda majukwaani, unapata fursa ya kueleza sera na misingi ya chama chako. Fursa hii huwezi ukaipata kwa sababu wote mnafahamu kwamba baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 vyama vya siasa vilipigwa pini ya kufanya mikutano ya hadhara kuelezea sifa, sera, misingi ya vyama hivyo. Sasa kunapotokea fursa ya kiuchaguzi, maana yake ni fursa huru inayosababisha chama cha siasa kiweze kwenda mbele ya wananchi na kuweza kwenda kutoa mifumo, Misingi, falsafa na dira ya chama husika. Kwa sababu yetu ya pili tumepata fursa hiyo, kwa hiyo hatuwezi kuiacha tukasema kwamba hatuwezi kuweka mgombea. Lakini sababu ya tatu ni kukitangaza chama. Chama lazima kitangazwe kwa misingi ya kwamba kinajijenga katika utaratibu wa kufika maeneo mengi zaidi, kwa sababu tulipigwa pini, tuna imani kwamba uchaguzi huu unaweza ukatufikisha vijijini na kukiimarisha chama chetu. Kama tutafanikiwa tukashika dola, basi tutashukuru Mungu, lakini kama hatukufanikiwa, tutakuwa tumefanikiwa kukijenga chama chetu katika ukubwa unaostahili. Kwa hiyo hii ni sababu zetu ambazo zimesababisha tuweke wagombea wa nafasi mbalimbali. Kwa upande wa Zanzibar hali kadhalika, mwaka 2015 tumeshiriki uchaguzi na hata baada ya kuvurugika katika marudio tukashiriki uchaguzi. Sisi kama kawaida yetu tumejiwekea utaratibu wa kikatiba kabisa wa chama kwamba msingi mkubwa wa chama cha ADC ni kushiriki chaguzi zote za kiserikali bila kujali changamoto zitakazojitokeza. Mnafahamu wanasiasa wengi wanalalamikia mifumo iliyopo ya uchaguzi. Wana haki kwa mujibu ya katiba, lakini sisi chama chetu cha ADC hakiogopi changamoto, kwa sababu changamoto ndiyo asili ya maisha ya mwanadamu. Unapoogopa na kulalamikia changamoto, maana yake hauko tayari kuishi ulimwenguni, unatakiwa ukaishi maisha mengine ambayo hayana changamoto. Na maisha mengine ambayo hayana changamoto, nadhani hata katika vitabu huwezi ukayapata, kwa sababu ukifa ukienda mbele ya haki bado utakwenda kuulizwa uliyoyafanya duniani, bado unakutana na changamoto nzito zaidi ambazo huna mtetezi. Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Ndio maana chama chetu cha ADC hakihofii changamoto zilizopo zinazohusiana na michakato na harakati za kiuchaguzi. Madai ni mengi, wengine wanadai tume huru ya uchaguzi kipindi hiki bado miezi miwili tunaanza kampeni, mtu anakuja na mfumo wa madai ya tume huru ya uchaguzi. Maana yake ni kwamba anatengeneza hadaa kwa wapiga kura ili akishindwa aweze kuanza kuleta hadithi za yeye kushindwa kwake. Lakini mifumo ya kiuchaguzi aliyoko kwenye dola hawezi kukutengenezea mifumo wewe ulioko nje ya dola, mifumo rahisi ya kupambana naye. Kama chama cha ADC tumejipanga kwenda kupambana katika misingi ya changamoto tutakazokutana nazo mbele yetu. Hili ni jambo muhimu Watanzania walifahamu, na tunawaahidi kwa chochote tutakachokutana nacho mbele hatutasusa, kwa sababu ndicho tutakachokwenda kupambana nacho, na hatuwezi kutabiri machafuko kama wanavyofanya wenzetu wa vyama vingine. Unapotabiri machafuko kwa sababu ya uchaguzi, maana yake una ajenda ya siri ya uchaguzi wenyewe. Wewe ni kiongozi wa chama, una wanachama na wananchi wanakusikiliza, unasema hichi kisipofanyika amani itavurugika. Unamtisha nani? Unamtisha nani? Kwa hiyo umepanga namna mbadala ya kuvuruga amani kwa sababu umeshatabiri kwamba hiki kisichofanyika amani itavurugika. Vyama vyenye kauli hizo, ndugu zangu wa Tanzania, vipuuzwe kwa sababu vinapanda mbegu mbaya kwa Watanzania ili wawe na jazba. Sisi kama taasisi ya kisiasa tunawaomba Watanzania wapuuze kauli hizo za uvunjifu wa amani, aidha ndani ya uchaguzi au baada ya uchaguzi. Sisi tunaamini katika mazungumzo. Changamoto zilizopo tutazifikisha kwa wanaohusika waziondoe kimazungumzo. Hatuzifikishi waziondoe kwa kuwatisha kwamba yasipofanyika mabadiliko katika kanuni za uchaguzi na sheria za uchaguzi amani itavurugika. Sisi hatusemi kauli hiyo, ila tunasema tutakwenda kupambana na changamoto zilizopo na zile ambazo tunaona hazifai katika uchaguzi tutakwenda kuwashauri walioko kwenye mamlaka waziondoe bila vitisho, ili uchaguzi uweze kuwa huru na wa haki. Haya ndiyo matumaini yetu kama chama cha Alliance for Democratic Change.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa ICON TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma, Na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.